Namna gani dua tunazozifanya. Na we ndugu yangu unayenisikiliza, naomba uzishike dua hizi, alafu itakuwa ni sadaka tinjaria. Hata nkifa nafikiri hizi video zitakuwa zinarudiwa rudiwa, hatujaweza tunga zitabu, basi hata hizi ujumbe unakwenda mbali. Kwa hiyo naomba nitaje baadhi ya adhkari na uzito wake, alafu watu wawe wanazitumia insha Allah, zitafungua dunia yao na zitafungua akhera yao pia. Kitabu cha mwanzo ambacho tunaanza nacho kwa kweli ni sunna. Ukianza kusoma Qur'ani uanze na Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha uzito wake, kwanza ndo mama wa Qur'ani. Kila kitu kina mama yake. Ummul Qur'an ni Suratul Fatiha. Na hii Suratul Fatiha inaitwa Mathani. Mathani ziko hizi mbili ndani ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad utitu sab'u mathani, mimi nimepewa aya saba mathani. Yaani ukisema mathani ni kitu kinachojirudia rudia. Sawa? Kitu kinachojirudia. Na Suratul Fatiha si unaona inajirudia rudia kila pahala, yasomwa sana kwenye sala, kila rakaa Suratul Fatiha, na ikisomwa haichoshi bali inazidi kuwa tamu. Sasa hii Suratul Fatiha peke yake ndo mama wa Qur'ani na heshima. Ilikuwepo hii kabla ya mbingu na ardhi, pamoja na sura kama Suratul Taha na Yasini, kitu kama hicho. Na ilishushwa peke yake na malaika wengi kuliko sura zote. Ilishushwa na malaika 80,000. Uzito wake Suratul Fatiha. Na kwa taarifa fupi kwa wale waliobobea fani za tafsiri, Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. Yaani kila aya utakaoisoma utaikuta ndani ya Suratul Fatiha, usione tu kwa maarifa yako. Kwa hiyo ni vizuri ukitaka kusoma Qur'ani uanze kwa Suratul Fatiha. Sasa tulivyotambua thamani ya sura hii, basi hupenda kufungua mlango wetu wa dua kwa kuomba sura hii, kusema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadi wa tanfariju bihi al-qurabi wa tuqdha bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Tunaanza kuianza Suratul Fatiha. Hapo dua tukiwa tunaudhu, tukiwa tumetafuta ule wakati bora. Maana miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua pale mtu ambapo anasubiri apate kuftari kati ya adhana na ikama pale, akiwa yani yule alofunga mpaka muda wa kuftari, dua yake inakubaliwa. Lakini kati ya adhana na ikama pale dua inakubaliwa. Kipindi mvua inanyesha, kila tone hushuka na malaika wa Mwenyezi Mungu. Pia kipindi cha mvua dua hukubaliwa. Si unaona katika watu wa Badri iliteremka mvua, na mvua ni ishara ya mambo ya kheri. Si unaona hata Lailatul Qadr mara nyingi waliofasiri asubuhi yake inaweza ikawa na mvua za rasharasha. Kwa hiyo mvua ni baraka. Pale dua hukubaliwa. Dua hukubaliwa. Na kila nyuma ya sala pia dua hukubaliwa. Lakini usiku bora kuelekea alfajiri, pale Allah kashuka total, pale maombi hayana kimeme, yanakubaliwa. Sasa huu usiku sawa asili yake ni peponi, sisi huwa twachagua usiku. Alafu usiku mara nyingi tunaupenda hasa katika wiki siku mbili, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu ndo siku rasmi alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo siku rasmi ilishushwa Qur'an, ndo siku rasmi alipewa ule urasuli. Sasa kwa hiyo Jumatatu ni siku nzito, ndo maana anafunga mwenyewe, watu wapenda kesha siku ile. Lakini siku kubwa kuliko hiyo, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Siku hii nzima unachoomba kinapita muda huo. Tena natahadharisha kina mama na wenye tabia ya kuwapiza piza watoto, msipende kumuita mtoto kenge wewe, mjinga wewe. Anaweza akawa mjinga kweli. So kuna kipindi hichi kuna baadhi ya malaika wanakusanya maneno ya watu na dua hupeleka, kwa sababu hizi ibada tunazozifanya huwa zinakuwa muallaqun, zinasubiri, haziendi, ila zinaenda siku ya Alhamisi. Kwa hiyo siku ya jana mambo yamepandishwa. Sasa ndio maana tukitaka lile jibu la haraka tunavamia vitu hivi. Kwa hiyo haya mambo bwana ya kuomba, si unaona tu hapa Naye rafiki yangu hapa ndugu yetu Sheikh Omar Mohia. Sheikh Omar Mohia kuna kitu chake aliomba hivyo alivyozungushwa ujuzi, alete huyu ushahidi, yani anamuomba binadamu kitu tu, lakini angalia application anazopeleka. Sembuse ndio huyo Mungu umuombe tu kiuniuni ndio utapewa. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima uwe mtiifu, lazima ule halali, lazima utende mazuri. Kwa hiyo huo usiku huo tunasimama.